Ile zahanati nimesema kesho aletwe mganga pale, kuwe na choo kusiwe na choo, mganga yuko pale na napita saizi pale. DMO yuko wapi? Hata kama mna choo, acha watu waende wakatibiwe tu. Pelekeni pale maboksi ya dawa.
Sawa mheshimiwa.
Kwa nini usifanye?
Tumeshaandaa vyote hivyo na mtumishi yuko tayari.
Viko wapi?
Hata kesho tunaweza kuvileta.
Nataka kesho fungua ile zahanati pale.
Sawa mheshimiwa.
Iwe na choo haina choo, wewe ndio utawajibika. Mbona tunafanya mambo ya kihuni hivi eh? Wale wananchi pale, ina maana sisi tuliwadanganya. Tumefika pale tarehe 15 tunafungua zahanati, haijafunguliwa mpaka leo. Alafu ndio DMO bado upo. Kwanza DMO ahamishwe tu hapo. Wala sibaki Busokelo. Anatusumbua tu. Mara ya pili nakuja hapa unaondoka. Sawa ndugu yangu eh? We Rasi uko wapi? Rasi uko wapi? Hamisha huyu arudishwe kwanza mkoani. Leteni DMO mwingine huko. Hatuwezi tukawa na watu ambao hawataki kutekeleza maelekezo. Wananchi pale tusubiri sisi. Mimi siwezi kwenda tena pale. Nitaenda kuambia nini? Eh? Rudi ofisini tukaenda kusoma mafaili pale. Sawa eh? Na magazeti. Kuanzia kesho mpeni barua arudi pale. Hapa leteni DMO mwingine aje kaimu, tutamthibitisha. Sina mambo ya kipuzi kipuzi, sisi hatutaki. Hatuwezi tukakaa hivi siku ngapi leo? Tulikubaliana wajumbe wa kamati ya usalama. Si mnakumbuka tulifika tarehe 15 sema Januari wao wameshaanza kutibiwa pale. Sasa mbona mpaka leo hamna? Alafu mimi nifike tena pale niambia wananchi join hapa. Haiwezekani. Sisi tukaishi hivi. Huwezi kutoa maelekezo afu asitekelezeke. Sio sawa. Mimi sio mtu wa nikatoa maelekezo afu sifuatilii. Bado damu inachemka na miaka around 40. Nina uwezo wa kutembea usiku na mchana nikaweza kuprove pale. Haiwezekani. Kesho kituo kianze kufanya kazi. Pangeni watu pale, kama watakuwa wanafika kwa pikipiki, kwa bodaboda, mtumishi lazima aende kufanya kazi sehemu yoyote, sio mpaka achague. Ila DMO naondoka na wewe. Huwezi kubaki hapa. Tunaishi kwa mazoea sana. Na mkurugenzi, hizi kazi zote zinazoharibika wewe mwenyewe unatakiwa usimamie. Tukisema hivi mnasema tunawaonea. Yaani ndio changamoto inakuwa hivi. Tukichukua hatua tunawaonea. Sasa ni changamoto kabisa. Mtu anatakiwa ujiongeze, kama kuna tatizo sehemu, solve haraka. Tumekuta matatizo huko wilaya zingine. Tulivyokuta tu changamoto, wenyewe wamejiongeza, wameitana kikao cha pamoja. Wewe unakumbuka Rungwe tulikuta changamoto pale nini Ndanto. Si mkaitana kikao cha dharura. Si mnaendelea kushughulikia pale. Bodi ilikuwa inavuja na kila kitu. Sasa hapa tumekuta hamna kitu kabisa. Sio sawa. Mimi sipendi tena kuja tena huko. Nikifika nikute hizi maabara zimekamilika. Na kuanzia mwezi wa pili mwishoni nitakuja hapa. Nikifika nikikuta bado, kwa kweli mimi nitakuwa naondoka na wewe sasa mkurugenzi. Twende ofisini kule tumpigie Mchengerwa na Mheshimiwa Rais, uondoke kabisa Busokelo. Maana tunawaheshimu, tunawaheshimu sana. Yaani hatutaki tuwaseme, lakini changamoto. Naomba tuendelee na safari.